Niwaambie kingine, ile barabara yetu ya kutoka hapa kwenda Kahama kwenye ilani imesemwa lazima ijengwe. Unadhani amemaliza? Wakasema na imeishaanza. Stendi yetu badala ya kuwa tunaenda na viatu viko safi tunaingia kwenye matope, sasa hivi inajengwa stendi ya kisasa. Hapo wamesema kwenye miundo nini? Kwenye miundombinu. Wakarudi wakasema sasa kwenye vijana hapa Geita, kwenye vijana na akina mama, hasa vijana kwa ajili ya ajira, wakasema wanatenga mradi mkubwa mmoja mkubwa ambao itapatikana ajira na mzunguko mkubwa wa pesa ambao utakuwa ni mbadala wa madini. Tunaenda kujenga mradi mkubwa hapa mjini. Sasa ni kazi yenu nyinyi wana Kalangalala na mbunge na Ruben kushauriana kupata mradi, tukajenge mradi mkubwa utakaokuwa mbadala. Mgodi ukiondoka, sisi tubaki tuna uchumi wetu hapa Geita.
Mji hauwezi kuwa manispaa bila maji. Mji hauwezi kuwa manispaa bila barabara. Ilishindikana. Dkt. Samia Suluhu Hassan katuletea barabara zaidi ya kilomita 20 zinaisha kujengwa, mpaka hata hapo juzi Mwenge wa Uhuru ulipita. Kwa nini? Ili tuwe manispaa lazima tuwe na vitega uchumi, lazima tuwe na barabara, tuwe na maji. Kaleta maji, kaleta barabara, katamka manispaa ya Geita mwenyewe. CCM oye! Nani kama Samia Suluhu Hassan? Tulishindwa kuijenga Geita iwe manispaa, kaijenga na akaitamka. Tuna kila sababu za kumpa Dkt. Samia Suluhu Hassan kura nyingi za kishindo kwenye mji wetu wa Geita.
Ndugu zangu, naomba kura za watu watatu. Mtu wa kwanza anayemwombea kura anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi wa Oktoba 20 na ngapi? 29. Kwa nini tunamwombea Rais Daktari Samia Suluhu Hassan? Mama yetu amefanya kazi kubwa sana katika kata hii ya Kalangalala. Nyinyi wote ni mashahidi. Juzi tulikuwa tumeupokea Mwenge wa Uhuru, tulishiriki moja mradi mkubwa wa maji ambao mwenyekiti wetu wa CCM ameutaja hapa, huko pale mkoani, ambao una uwezo wa kuwa lita zaidi ya milioni 5, zaidi ya bilioni 125 zimewekwa pale ili kuwasaidia watu wa Kalangalala kupata maji. Pigieni mkofi Mheshimiwa Rais.
Twendeni tukampigie kura mama huyu, tukalipe fadhila alizozifanya. Kidogo mimi nimesoma zamani, kama mtakumbuka huko nyuma tulikuwa tunasoma madarasa yana vumbi, tunamwagilia maji ndio tunaingia darasani kusoma, na hata walimu wetu walipitia changamoto kuugua vifua na vikohozi kutokana na hali ya madarasa. Lakini alivyoingia madarakani Daktari Samia Suluhu Hassan amewezesha miundombinu kwenye sekta ya elimu. Saizi madarasa ukiingia yana vigae hadi na vioo, ukiingia ni kama umeingia kwenye ofisi ya serikali, na hizo ni shule za serikali. Nani kama Daktari Samia?